Sasa kuna watu wanatutangazia vibaya, wanasema serikali tunang'anya wananchi mashamba yao. Sisi hatumnyang'anyi mtu shamba lake, maana kama ingekuwa lake tusingemnyang'anya. Tunachokifanya tunarudisha serikalini, tunakodisha, na tunaponadi kukodisha, yule anayoshughulikia ambaye hana hati ya eka shamba lile, tunampa nafasi kwanza yeye akodi. Hawezi kukodi, tunamkodisha mwingine, na yeye tutamlipa fedha. Zile fedha tunakodisha tunamlipa na yeye kiwango maalum serikali imetenga. Baada ya msimu kukamilika, kama yeye amelitunza ile shamba miaka 3, 5, 6, 10, tutafanya utaratibu sasa tumpe yeye zile eka. Kwa hivyo hanyang'anyi mtu, hanyang'anyi mtu. Tunataka tuweke utaratibu vizuri, rekodi zetu ziwe vizuri, kwa sababu rekodi zote zipo Wizara ya Kilimo za kila shamba. Haya mashamba ni ya serikali, hakuna mwenye shamba hapa aliotoka nje kaja kwa na shamba, umeyakuta hapa hapa. Haya mashamba ya serikali ndio kwa ardhi yake yote, na ndio ikarudisha marehemu Mzee Karume, ardhi yote mali ya serikali. Lakini kama na hati ile ya miaka 30, 1920s 1913s, sheria imefutwa mwaka 64.
Dr. Shein ametoa ufafanuzi huo wakati akifanya majumuisho ya ziara yake ya siku mbili katika mkoa wa Kaskazini Pemba yenye lengo la kuangalia shughuli za kimaendeleo utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huo katika chuo cha ualimu Suza Mchanga Mdogo. Aidha, Dr. Shein amesema amefurahishwa na idadi ya wakulima karafuu waliofanikiwa kurejesha mikopo waliopatiwa katika kipindi cha mwaka 2015-2016 na kuagiza uongozi wa mkoa huo kuendelea kuzungumza na taasisi za kifedha nchini ili fursa zaidi ziweze kupatikana pamoja na kuelekeza mipango yake katika mapambano dhidi ya magendo ya karafuu.
Ni habari njema sana kuona kwamba kati ya wakulima 83 kutoka wilaya zote za Pemba waliopewa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 225 na laki 5 katika mwaka 2016 2015 16 kwa hiari yao na kwa uaminifu mkubwa walikuwa nao wamerudisha jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 221.8 sawa na asilimia 99.7 ya pesa ya mikopo waliopewa. Na saa zangu kwa wakulima wa karafuu ni kwa waendelee kwa uaminifu, na wale ambao wanakopesheka basi waendelee kukopeshwa. Mikoa yote miwili, wa kaskazini na kusini, kila mmoja atekeleze mipango yake, na sisi serikalini tutafanya kila tuwezalo tuungane mkono na nyinyi katika mapambano ya magendo ya karafuu.
Akitoa maagizo 15 kwa uongozi wa mkoa wa Kaskazini Pemba na wilaya zake pamoja na taasisi nyingine za serikali, Dr. Shein ametoa miezi miwili kwa uongozi na taasisi zinazohusika kuhakikisha soko la samaki na mboga mboga Tumbe linatumika.
Katika kuhakikisha kwamba soko la Tumbe, najua Tumbe kuna nini pale, soko la Tumbe ambalo mpaka leo halifanyi kazi iliyokusudiwa, na kupeni miezi miwili mlikamilishe, au soko lianze, au mnashindwa soko kuanza, basi mkae Wizara ya Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi, mkoa na wilaya, mlete mapendekezo ya matumizi mbadala. Tufanye nini badala ya soko la samaki? Tutumieje pale? Mlete na serikali itafanya uamuzi. Vinginevyo baada ya miezi miwili soko lile lianze kazi.
Awali akimkaribisha Rais wa Zanzibar, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheri amemshukuru Rais wa Zanzibar kuendeleza ziara hizo za mikoa kwa lengo la kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa lengo lile lile la kuja kujihakikishia na kujipima na kuangalia mafanikio ambayo tutakuwa tumeyapata katika kuitekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo imetuweka madarakani.
Akitoa neno la shukrani, mkuu wa wilaya Wete Rashid Hadidi Rashid amesema mafanikio makubwa yaliyopatikana ni kutokana na maelekezo na mashirikiano katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Mafanikio tuliyopata yametokana na maelekezo kutoka kwako Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya viongozi wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba, tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Tunaahidi kuyachukua na kuyafanyia kazi ipasavyo.
Mapema kabla ya majumuisho hayo, Dr. Shein akiwa amefuatana na viongozi wa chama na serikali, ametembelea soko la ZSTC bandarini Wete, ambako aliweza kujionea jinsi ya shughuli za ununuzi wa karafuu zinavyoendelea pamoja na baadhi ya karafuu za magendo ambazo zimekamatwa katika kipindi hichi. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba katika ziara hii ya Rais wa Zanzibar ya Ahmada, ZBC.